First job sasa, wachana na hizi job tunafanya. Job ya ofisi na vashati, kona nyoroshwa 36,000. Ah, nilikuwa nimefika.
$36,000 a year.
$36,000 a year.
Okay.
Nilikuwa nimefika.
Hii ni after ama before tax?
Sahi hiyo ni before taxes.
Na hiyo time cost of living ilikuwaje New York? Like how much is your rent? Okay, New York, New Jersey.
So unajua sa naishi na watu, alafu mi nimetoka mtaani.
Oh.
Imagine utoe tu msee tu pale Eastlando. After 1.5 years unapatia $36,000.
Iko Nini.
Iko nini?
Episode 314 nikisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend.
Ah, yeah.
Na vile unacheki jo, bado niko masai za Texas, ndio nafanya jo, natembea na shorts. Na kawe ni msoo iko nini ni kushow the last time uliona hii short nilikuwa nayo Coast. This is my holiday short jo, msini judge jo. But leo niko na msee wa nguvu anaitwa VJ1. VJ1 ni aje?
Fiti fiti.
So umekuwa hii area for how long?
Niko area for a while tangu 2003, 203.
203. Yeah.
So nilikam alafu 2011 nikarudi mtaani, ndio nikakuwa sasa VJ1, ile brand watu wanatambua.
Oh, okay.
Then nimerudi tena huku hii mtaa 2020.
Oh, so ulikuja 203 ukakaa for 8 years.
Nikakaa for 8 years.
Yeah.
Hizo siku nilikuwa DJ1.
Okay.
Alafu nikakaa mtaani ndio nikaingia story ya mavideo, nikakuwa VJ1. Alafu 2020 nikarudi saa hii area sana. Cheza area zote though.
Yeah. Na cause I think like one of the things msee akisikia tu VJ1 anajua tu juu ya the DJ side but ajui juu ya the like whole video production, video director side. So uliwork na wasee wa nguvu sana, si ndio?
Nimework na wasee wengi.
Unaweza taja kwa msee anyiti rada.
Sijui nianzie wapi, nianzie wapi?
Eh?
Eh? So locally tuseme, nikisema locally inamaanisha mtaani.
Eh? Kenya, yeah.
Mtaani nimedo job na Nyash, nimedo job na Naiboy, Calvo Mistari, Sauti Sol.
Yeah. Sauti Sol kwa gani?
Kuna ngoma inaitwa Relax.
Oh, okay.
Ilikuwa walikuwa wanapiga tour, so kuna some clips tulifanya nao. Kunaitwaje kule? Jazzy. Wakifanya show huko.
Okay.
So hizo ikakuwa kama mashup video.
Oh, okay. Alafu pia nicheki Demako. Demako mlifanya kazi naye?
Demako tumefanya job na yeye, tumeshoot video mbili. Video ya first ilitoka ile Money. Actually video, yeah, video first ilitoka Money. Kuna video tulifaa kushoot na Red Sun. So Red Sun vile Demako ule promoter alimleta mtaani.
Yeah.
I think Red Sun alisikia tu niko area akasema ni aje basi tufanye kitu. Kaambia Demako ni aje kuna msanii mbaya. Ndio akaenda akafanya ile Better Than Most.
Yeah. The remix.
So we never got to shoot hiyo video, hiyo remix, but kuna video ingine ya Demako tukashoot hatujai release. Kuna siku moja naita the VJ Drop Day.
Yeah.
Nitatoa video zile sijai release.
Oh.
Na
Kwa nini hamja release hiyo kwa nini?
kuna kitu happen ukiongelesha msanii ile vision alafu vile inatoka zimeachana.
Yeah.
So hiyo ikatankiwa tu. Niko na mingi, kuna moja ya anaitwaje? Egyptian hatujai release.
Oh, okay.
Niko na ya Ding Dong sijai release. Niko na ya wa dancehall.
Hiyo so dancehall, eh? Jamaica.
Nani mwingine? Ya huyu msee anaitwaje? Chris Martin. Hiyo Chris Martin. Ilikuwa tu sawa, I think ilikuwa timing. Mimi ndio nikamwambia nataka more shots because walikuwa wamekam, wako na show, wametoka kufanya kabla waende show na kam kushoot set. So tuliharakisha, nikamwambia hapana, hii haiko ready. So hatukuweza ku synchronize kumaliza hiyo video.
Yeah. Oh, okay. Na katikati ya maartist wa Jamaica, nani mtiaji? Nani ule msee mmoja uko zile za huyu hata nisipoi work na yeye hakuna shida?
Interesting.
Akosagi hao.
Uzuri ya artist vile hujibeba na ikikamsa ya job ni different than vile watajibeba tuseme kama wako huko nje.
Yeah.
So kuna ile heshima mnapeana mutually. Anaelewa unamfanyia job, unamfanyia, unataka kumpatia kitu fiti. So sijui kama nishaona msee ako na utiaji. Kenya nishaona.
Yeah.
Hey, Kenya nishaona wasee.
Eh.
Mnajijua. Mnajijua.
Yeah.
Kenya kuna, I think kuna, unajua ukiwa unaanza usanii one day tu ulipuke inaingia kwa kichwa.
Yeah.
Yeah. Unaona this is easy and I did it by myself.
Did it. I am that good. Unasahau goodness yako ni function ya wase wengi. Producer, director, manager, ma DJ, ma TV station. Hiyo ndio deadly. So kuna kumbuka msanii mmoja kakama akaniambia, "Mimi ni msanii. Hii ni video yangu. Wewe huwezi tushutia video tena tena tena." Siku hizi tuko sawa, si mabeshte mbaya.
Yeah.
But nika realize I think tuna need mentorship mingi sana itoke kutoka wale wasome kwa game for a while, teremke hapa chini kwanza kwa wase wacha niite wa young wana come up.
Yeah.
Hata biashara, ukitaka kufungua biashara ya club ya nini, au utaenda ufungue club, sio? Utaenda kule msako na club, ukae naye chini, ehe, ufanyaje bizi yako, nini inafanya sahii unaungua, unapoteza do wapi? Enda ulearn kutoka huyu msee ako na club, ndio ukifungua club yako, leta sasa hizo idea mpya, build on ile kitu ashaenda akafail akachoma. So I think now to answer your question, sijaona wasanii wa Jamaica, hata nishafanya kazi na wasanii wa Congo, sijaona hiyo superstar and on a professional setting.
Yeah.
Yeah. So yeah.
Na hiyo transition from like being, 'cause ulikuwa a DJ first, eh? Hii transition ya video directing ilitoka wapi? Like ni kitu ulistudy, ni kitu passion, ilitoka wapi?
Hiyo ilikam vi accidental sana sana sana, juu nikianza ku DJ kuna DJ mmoja anaitwa Nesta B. Nesta B ni Mkenya mjaka, achezeangi wa Kenya.
Yeah.
Hiyo msee alikuwa anachezea mabash Jay-Z, Madonna, anacheza huko Las Vegas, Atlanta, DC.
Oh, okay.
So yeye ndio alikuwa nikienda ku mabash zake alikuwa anacheza na videos. Lakini saa kitambo ilikuwa una buy DVD, kuna mashini specific, na nilikuwa fascinated sana.
Oh, okay.
So nilikuwa naenda naye mabash, nikamwambia, "Hey man, hii ungenifundisha hii mchezo." So nikaanza kulearn sasa vile kudeal na mavideo codec, juu sasa unaitoa kwa DVD unaweka kwa laptop. Hivyo hivyo nikaanza kudeal na mavideo, nikaanza kufanya ma video mix ndogo ndogo, unaanza kulearn kuedit. Then nakumbuka saa 2011 nikachujwa job hapa. Mi nikakaa mtaani tu masherehe zangu, kaa hivi chini naangalia TV najiuliza, we, hii ndio kitu iko kwa TV?
Yeah.
Kuna gap, kuna gap.
Yeah, okay.
So ndio nikaanza tu kuhustle, naanza kuambia wasanii. Sasa unajua najua na by that time nilikuwa nisha build at least brand kama DJ, najuana na wasanii wote. Ni aje na call Jua.
Yeah.
Hey, Jua Kali ni aje? Si nikushutie video. Ah, mtu wangu anaona huko serious. So eventually kuna kijana mmoja anaitwa Jero. Jero ndio kijana ako Buru, alikuwa na ngoma fiti. Producer alikuwa anaitwa Kim Kimathi, sijui unamjua? Jamhuri we.
Hey, Kimathi nakumbuka, yeah.
Kimathi akaorganize to shoot video, kashoot video fiti, ilikuwa na ni kama soundtrack ya inaitwaje ile movie Nairobi Half Life. Juu tulitumia clip zao na ili match sana na hiyo song, ili blend.
Yeah.
So video ikatoka hivi ndio wasee wakaanza kunotice. Kaendelea tu hivyo. I think the big jump, watu wakasema we si DJ, we ni director, ili happen video ya Nyash vile ilitoka ile Now You Know.
Oh.
Kwa hiyo akasema, "Okay, I guess uko serious."
Ati Nyash gani?
Nyash ile Now You Know.
Yeah. Oh, now you know. Yeah, okay.
Hiyo ndio I think ndio watu wakaanza kusema, "Okay, I guess uko ni kitu unaifanya, ubahatishi, uko deep hapo, uko invested."
You know what you're doing. Yes. Yeah.
So hiyo ndio hiyo transition ilikuwa very accidental na very lengthy, more so kuona tu opportunity, unaona gap, unaona kuna, "Why are you crossing in my video? I hate you."
Eh, umeamua, eh?
Umeamua.
Eh.
By the way, nini happen na TAD?
TID. TID I think ni zile za alidu kitu moja ikago viral, so saizi ameamua ku go with the gimmick, 'cause to me it's a gimmick and I find it annoying, I'm sorry to say, but at first I was like, but saizi unajua sana you overdo.
Oh. Yeah. It worked, yes.
Akienda kwa every interview anatry ku outdo that famous interview, so imekaa ikakuwa ni gimmick. Hata majuzi niliona akisema vile sijui Diamond akitaka kuremix ngoma yake sijui lazima mlipe do ngapi. Kwa like Diamond akiremix ngoma yako anakuduia favor. Nachiki saizi TID si ule TID wa Wazeze, huu ni TID Mzeze.
Huge. Yes.
Yeah, unacheki. So I feel hiyo ndio kitu ina happen, but ni gimmick tu.
Okay.
Yeah.
Yeah.
So nikirewind kidogo basi, lazima basi to go back to 2003.
Yep.
Ulikuja States kudu?
Kam States kusoma life mpya.
Ulikam kusoma?
Alafu tunakaa tu inakubamba.
Uko nafaa kustudy ama ulistudy nini?
Fa kusoma engineering, ilikuwa inaitwa civil construction engineering.
Oh, okay. Oh, nyinyi ndio watu mko nafaa kufanya hii kazi ya
Ilifaa kuwa sisi, na sijui nikajipataje na niko hapa juu ya
Wuyi construction. So hiyo ndio kitu ilikutoa Kenya, ulikam kustudy civil engineering, yes?
Hiyo nilitoa Kenya. Yeah.
Ah, civic ni civil ama civic?
Civil construction engineering.
Civic.
Actually ni kama, wacha niseme ni mechanical engineering because una deal na vitu za construction, vitu za mabridge, maroad, hizo vitu.
Yes. Mm. Yeah.
Nikakuwa kama protege wa Raila.
So okay, ulikam kustudy hiyo, alafu uli kwenda study which university?
Ilikuwa inaitwa Fairleigh Dickinson University, iko New Jersey.
Ukaichapa miaka ngapi?
Nilichapa miaka 2, ikanichapa kiboko, nikaachana nayo.
Okay.
Juu ya fees kwa private.
Oh, ilikuwa private.
Hizo siku tulikuwa tunalipa $8,000. Now, $8,000 in 2003 ilikuwa pesa mingi. Hata sasa ni pesa mingi, but way, way more too.
Yeah. Ni pesa mob, yeah. In 2003, yeah, ilikuwa dola hizo siku ilikuwa nikaa 67, so tuseme ilikuwa half an M, which was a lot of money then.
Yeah, ilikuwa a lot of money.
Yeah.
Just based off of hizo siku dollar ilikuwa very, very different.
Kwani maparo alikuwa na kakitu kwani?
Pata scholarship.
Eh. Na si unasema ilikuwa private?
Ni private but nipata scholarship.
Yeah, okay.
But still bado nilikuwa na portion nafaa kulipa. Then pia kuna my expenses outside of
Yeah. Place to stay.
mali unapoa. Uzuri nilikuwa na familia hapa, so nilikuwa na mali ya kupoa. Kapata kawera fulani hapo nilikuwa na do job.
Nani alikuwa na stay hapa?
Mother.
Mother. Oh, okay.
Mother, sister yangu pia alikuwa hapa. So kakam nikapata at least kakusho hivi. Ni muhimu.
Oh.
Kiingia tu pate tuko.
Na walikuwa na stay wapi? Bado hizo masides za New York, New Jersey.
Walikuwa hizo side. Sister yangu alikuwa Oklahoma, mother alikuwa tu hapo tu New Jersey.
Oh, okay. Mother alikuja mwaka gani?
Alikama year before mimi sasa.
Na alikujaje? 'Cause maparo wetu mu find strange wasi wakisema maparo zao wako hapa. 'Cause mimi mother vile namjua, mi ndo nakuja, si yeye. So mu find interesting. So usiworry kwa nini nakuuliza hivyo. 'Cause
Mother alikamingi sister yangu saa alikuwa na graduate. Mother alikam before kukam graduation. Alafu mother akarudi mtaani. So mtaa unajua siku hizi sijui kama iko bado iko, but kuna time ma jobs zilikuwa zinachujwa wasee. Ma golden handshake zilikuwa zinakam.
Yeah.
Yako na vile vitu zinaenda kamua, wacha mimi nijichore. Wacha nijipange niende kule.
Oh, okay.
Nimeona nilienda nikacheki iko fiti.
Ako na opportunities. Yeah. Hiyo time mother alikuwa how old? Ukiguess, 'cause kuuproot life yako hivyo.
Already alikuwa ashafanya job ka 20 years mtaani, so at least alikuwa
In her 40s. Oh, okay. Akakuja huku. Leo Buda kwani?
Abuda alidai kitambo 96, alikuwa kijana.
Oh, usija pia Buda alidaigi 96. Yeah, Buda alidaigi 96 October 9th. So yeah.
So did you ever grow up ukuwe na conversation kama hii na yeye?
Z.
Never.
It's like one of the things ile unikatiaga, because afterwards, after Buddha dead, ndo nilikam kusikia so many stories of him. Nikajua huu boy akiwa kijana alikuwa hustler kunishinda. Buddha alitry kila kitu, alitry a fake check, alitry stori za kuu, alihepa akaenda Uganda kwa alikuwa anakupata suspect hiyo, akaenda TZ. So Buddha alikuwa hustler, but I never met that man. I met the shell of the man. Unajua you've spent your youth hustling, kila kitu haikuwork, you give up, then your kids meet the shell, the guy who's already lost hope because you tried everything and nothing worked. Because usahau mushinda nikisema I feel like luck plays a role, and Buddha hakuwa lucky enough. Unajua, mu feel ni kama success, you need a certain level of luck.
Hakupata hiyo break.
Yeah. So umedo university 2 years, so this is 2005, eh?
Yeah.
So 215 una quit, uli quit
Yeah, so no, nilienda niliget shule ingine.
Kustudy nini?
Same thing.
Oh.
So ile kitu nilirealize shule, unajua your first 2 years ni Inaitwa nini, core electives, core classes.
Yeah. Okay.
Badala kuifanya at rate ya private, heri uende shule, shule public, shule bei iko chini, then you transfer your credits now to a bigger university.
Oh, public. Yeah. Oh, okay.
Ndio, so kulikuwa shule ingine inaitwa NJIT, New Jersey Institute of Technology.
Yeah.
Hapo ndio nilikuwa nimeitime sana because walikuwa na program fiti sana za engineering. So ile kusoma nikapata kuna classes tukachukua za vitu za architectural, AutoCAD, hizi mambo ya kuchorachora.
Yeah.
Huo professor akasema kuna job wanataka msee wa kuchora. So nikaenda nika interview, nikapata job. Nakumbuka the first job, sasa wachana na hizi job tunafanya, job ya ofisi na vashati, kwa nanyoroshwa 36,000. Ah, nilikuwa nimefika $36,000 a year.
$36,000 a year. Okay.
Nilikuwa nimefika.
Hii ni after ama before tax?
Sahi hiyo ni before taxes.
Na hiyo time cost of living ilikuwaje New York? Like how much is your rent? Okay, New York, New Jersey.
So unajua sahii naishi na watu, alafu mi nimetoka mtaani.
Oh.
Imagine utoe tu msee tu pale Eastlando, after 1.5 years unapatia $36,000, au umechange life yao, au umechange.
Yeah, atakuwa mechizi.
Nikaendelea hivyo, nikapanda, nikapata job ingine ilikuwa inalipa more, nikapata ingine inalipa more.
Twende, twende, twende. Zitaje hizo mafiga ndio watu wajue like the growth.
So after
From 36 ulienda ngapi?
40, 44, ilikuwa 44, 46,
44. Bado hapo tu New Jersey bado.
yes, yeah, same New Jersey.
Okay.
So hiyo job ya 44, ule supervisor wangu akatoka, na yeye alikuwa analipwa 60, but juu sija graduate, hapo ndio sasa nika realize yenyewe
Grad papers.
masomo ni muhimu, mtu asikudanganye.
Yeah.
Yeah. Shule might not be muhimu, masomo ni muhimu. Hiyo job, the same same job nilipata, wakanipatia 50 kwa 50 what, walininyonga kidogo, siwezi kumbuka, but ilikuwa 50 something na nilikuwa nimejam.
Na hii time bado unaishi tu na mother.
No, hiyo time sana nilikuwa naishi na sister yangu, masista wangu wawili. Sasa sister yangu mdogo pia alikuwa amekam, so nilikuwa naishi na siblings na so tuna share cost. So by the time unapata 50 something, ulikuwa na 2008, nilikuwa sawa.
Yeah. Okay. And so uliwork job mpaka 2011 ndio ukakuwa laid off.
Yeah, nikafanya hiyo job mpaka 2011.
So by 2011 salo iko imefika?
Hiyo ndio job hiyo 50, ilikuwa 50 50 what, 54.
Oh, 50. Okay, zizi na get. Hiyo ni pesa mzuri.
Anyway, so kitu ika happen, makampu akaanza kufanya hizi zinaitwa M&A, mergers acquisitions. Wana makampu zinabaiwa, zinabaiwa, zinabaiwa.
Yeah. Ku build a conglomerate.
So hii conglomerate, hiyo job tunafanya naona actually ilikuwa part of my job ni ku optimize space.
Yeah.
So tunaangalia kama kampuni ilikuwa na kama wase 2300 on that site, wana realize tuko na too many people working in HR, we don't need 50 people, we have too many people customer service.
Oh, yeah.
So hiyo ndio ilikuwa job yangu, naenda na unafanya audit, unacheki wase wangapi, so nawapa report, wanaenda huko kwa mamiti, wanarudi wanasema wase wachujwe. So mi nilikuwa najua wase wanachujwa na wezi sema kitu.
Yeah.
So hivyo naona tu wase wanachujwa, wanachujwa, nikaanza kwamba ni train madam mwingine department ingine, anajua wasika wote wanaenda, ni mtrain ile kitu nafanya. Sikujua na train mi husema ehe, ala la la, ndio nimemtrain, nimemtrain, nimemtrain ka kidogo, sijawahi kuwa na write up.
Ndio uishie Kajitombe.
Mdosi wangu kwa msee wa unadu oh. All of a sudden umekama umechelewa, like, hey bro, mufanya job yangu kidogo kidogo. Nimepata complaint kutoka customer. Hey, huyo customer alikuwa mtiaji, yeah. Hivyo tu nikaanza kurealize naanza kwa makosa makosa, hebu sign hapa, tumeongea.
Wanakuprepare.
Mrafa sikujua, naandika tu, yeah, tumeongea, it's not a big deal. Ikafika time nikaanza kurealize niko on the way out.
Oh.
So ikafika hiyo siku ya mwisho, nakumbuka nilikuwa nimeingia job, nimefungua hivi laptop, kafungua Facebook kwanza kawaida, kona nimeget simu, hebu come kwa ofisi. Kaenda hivi kwa ofisi, kukaa chini, nikapata wase HR wamekaa hapo, wamebonda sura. So hivi ndivyo vile kunaenda. Short story long, job imeenda hivyo, hata sikurudi kwa desk.
Yeah.
Nikitoka hivi mtu alikam Kuchota vitu zangu.
Eh. So States inakuwaga hiyo design ya movie. Hiyo vile mnaonaga mtu akona ka box, unaekewa kila kitu, picha ya grandmother ile ulikuwa umeweka kwa desk.
Nimeweka kila kitu. Mnakutana huko nje. Kila na kale kama maua.
Eh.
Kila lazima kuna maua.
Alafu unaishia, oh, okay. Eh.
'Cause I think nilisikia the reason wanafanyanga hivyo, kuna time mse alifanyiwa hivyo. Aliambiwa, "Ah, sawa, wewe jipange," akaenda kwa desk akachukua vitu, akaenda kwa gari, akaenda akachukua kakama akachafua.
Chukua gun. Najuaga.
So now wanajuanga it's a very emotional time, inakuanga express. So hiyo job ikakatika, alafu hiyo time
Ah, States kuna severance.
so hakukuwa na severance. Sikuwa nimefikisha, I don't know, hiyo position yangu sikuweza kupata severance, but wali approve unemployment, wakasema we unemployed tuta sort mpaka uget job ingine.
Threshold. Hiyo inamaanisha?
So kuna kitu inaitwa unemployment insurance, ni ka insurance ya gari, ukichota msee watasort gari. So hiyo insurance ukilose job utapatiwa most of your check mpaka uget job ingine.
The percentage ya 50 or more than?
No, it depends. It depends on what ulikuwa umelipa in premiums.
Oh shit. Wewe mwenyewe ndo unalipaga hizo premiums, eh?
Yeah. So inakatwa kidogo kwa mshahara, mdosi, the company pia inakata kidogo, ni ile kwa premium yako.
Ina oh, okay.
So ukiwa umelipa for like 10 years, of course iko more. Kama umelipa 6 months, iko chini. Na of course kuna limit. So mi nimechuja job ilikuwa no, ilikuwa December.
Kuna njeve kabisa.
Kasema, you know what? Acha niende mtaani. Kaenda mtaani nakaa, kaanza tu kurelax.
Hii check bado inakam ama zi?
Cheki nakaa.
Okay.
Wanatumia so 5 kila wiki. Kasema, na hii si maisha mbaya.
Eh, kusotano Nairobi ni pesa mzuri.
Pesa mzuri. Hiyo nilikuwa nimerealize pesa mzuri. So hiyo ndio time nikaanza kushikana na nikaanza sasa kupush hii kitu nilikuwa nimeshaanza kushoot kidogo kidogo, but sio serious. Ndio nikaanza sasa kuifuatilia vi serious sasa. Wacha nionekane za build hii kitu cause niko na a little bit of time kabla hii check ikatike.
Yeah. Oh, unapatiwa for how long?
Inafaa kwa 6 months.
Oh shit, yeah. After 6 months we
But nilikula a little bit more than that. Sitaki kusema.
yeah, na understand.
Naweza choma.
Eh.
Yeah. But so hiyo time nilipata hiyo buffer na gava, ndio nilikuwa na nikachukua hiyo risk nikasema, ah, wacha ni invest.
Na mtaani? Mtaani lazima nikuulize, ulikam kustay wapi? 'Cause unajua kuwa umezoea maisha ya majuu, hauwezi kam kuishi Dandora. So unastay wapi?
Nilikuwa Paki kidogo, Parklands, hapa tu actually ilikuwa hapo, unajua place kulikuwa ma mechanics wengi wakatolewa kabla ufike Globe.
Ndio at least culture shock. Eh. Yeah. Oh, I think najua. Yeah.
Nasema, yeah, Parklands. So ilikuwa convenient, nilikuwa natembea tao juu hata hakuna haja kupanda mat.
Yeah.
Ukipanda mat by the time umeenda kwa hiyo jam. Nikakaa hapo kidogo, nikatoka hapo nikaenda mi ita Kangemi, but ni opposite Kangemi hapo, hii side ya Loresho.
Yeah.
So hapo ndio nikakaa mpaka saa nirudi hivi.
Rent hiyo time ni ngapi?
Rent ya Paki ilikuwa 40K.
40K.
Two bedroom, ka place kafiti.
Na rent ya Loresho?
Loresho ilikuwa 75.
75. Na ni do ngapi inaingia ya unemployment hii time?
Ayo employment ilikuwa ishakatika. By the time sasa nimekaa hapo.
So hapo ni ma saving, unatumia savings zako.
Ah, sahii nimeshaanza kupata majob.
Oh, okay.
Nimeanza job Kiss. Nilikuwa na DJ maclub hapa na pale. So whatever I was making ilikuwa imetosha. So sasa sikuwa na haja ya kurudi cause si ati nilikuwa na ball, but rent ningelipa, ningedishi, nikitaka kutravel naweza travel.
Oh, okay. Yeah. 'Cause cost of living ya Kenya waga tamu hivo.
Hiyo ndio, yep.
Like unaweza nini? Oh, okay.
Siku za Kibaki hizo lakini. Pesa ilikuwa ina flow.
Yeah. Yeah, kwa saizi kuna vile nini.
Pesa ilikuwa ina flow.
Oh, so ulikuwa nini Kiss TV?
Iko
Iza jo mi yeah, mi waga mtu after, oh, Kiss FM I think nakumbuka.
ilikuwa Kiss FM.
Uko chezaga local ama uko cheza?
Nilikuwa cheza Friday, Sato, Club Kiss, hiyo ni jioni. Hakuna kuongea, ni straight music.
Yeah. Oh, na Kiss walikuwa wanakupatia ngapi? Au?
Hapo tusiseme.
Oh.
Yeah. Ile ni kujenga jina.
Yeah, okay. Damn.
Pale ni kujenga jina.
Yeah, huko unaenda kujenga jina. Okay, 'cause najuaga hiyo place waga na hiyo design. Kuna watu wanalipwa do ingine ajabu na kuna watu wanaishi like unaweza maliza na presenter unamwambia anakuuliza, "Eh, bado uko hapa? Enda uoshe vyombo. Enda unioshe vyombo. Enda unioshe vyombo je."
Yep.
Unamwacha unaenda kumwoshea vyombo jo. Unakwaga nini? Oh. So hii ni so 2011, so hii nini ulido for how long?
Hiyo ni
Kenya ulikaa now another 9 years.
yes, 9 years, ni from 12 to 20. Let me say 12 to the end of 19.
Yes. Okay.
So ni another 7.
But to rewind kidogo, eh? Hauko na miss States? Like umeingia States 2003, eh?
No.
Umetengeneza do fulani at some point you'd never imagine. Alafu umerudi Kenya, you're earning peanuts. Yes, you're doing what you love. But huko na miss States, hakuna time ulikuwa unaamka tu uko like, shit man, I wish I was in New York.
No, so nilikuwa na benefit ya kuna boy wangu Ian alikuwa do job Etihad Airline. So alikuwa ameniweka kama family member. Nilikuwa natoka Kenya naenda States na tiko ya kama $80, $100.
Mtu aniweke ka family member juu hii story nimeisikia mara mingi jo.
We?
Mi ni family jo, iko nini family jo.
What?
Niweke ka hii story nimeisikia sana.
Eh?
I think the first time nilisikiaga hii story ya family member ni wife alikuwa ananiambia juu ya like colleague wake dem fulani waga hivyo waga ana fly na rates zingine poa sana.
Yeah. Right? Yep.
Kuna mse pia ameniambia majuzi, mse wa iko nini, aliniambia majuzi waga amewekwa kwa family nini, so yeye oh, okay.
Yep.
So ulikuwa na kamigi States. Oh.
At least 3-4 times a year. Nakumbuka hiyo time sana nimeshaanza kubuild, so hata nilikuwa naenda ma country zingine. So kuna time hata nikiboeka nakumbuka kuna, unajua Biti ya Kega, ushamsikia?
Yeah.
Biti ya Kega alikuwa na wedding. Akanipigia simu, ilikuwa Thursday. Kama Monday. Niko na wedding hii saa tu come. Nakubuyia tiko, all ticket, all expenses paid.
Yeah.
Kasema sawa, ina pressure. Ikafika Thursday, hawajabuy tiko. Wife yake akanicall, akaniambia, haujabuy tiko bado? Zi.
Wedding iko?
Kwa hapa Boston. Mimi niko Nairobi Thursday,
Wedding iko Sato, Boston.
iko saa tu Boston.
Yeah.
Akaniambia fanya hivi, drop what you're doing, anza kwenda airport. Kwa nini? Anza kwenda airport. By the time unafika huko utakuwa na tiko. Nika call hizo siku hakukuwa Uber. Kwa mse wangu Njoro. Njoro wa Uber.
Yeah.
Mse wangu wa taxi akanikamia, akanipeleka. So nilikuwa na random trips hivyo, ama kama nakam kubuy equipment. Nilikuwa sana mi ni proper tech nerd, yani mambo ya technology yu ni bamba. So anything itafanya kazi yangu iwe rahisi, nikiona imetokea ndege.
Yeah.
So hata ile time hii goody goody tukishoot, kulikuwa kamera imetokea, nilikuwa nimeresearch hiyo kamera, nikaambia kina Pacho na Everlast, niaje hii video, hii ngoma ni mbaya, sitaki hata kushoot na 5D, sitaki siku 5D ndio ilikuwa
Oh. Yeah, nakumbuka 5D Mark II.
kisikia mzao na 5D Mark II ndio kusema. Kaambia hapana, mimi hata sitaki 5D, kuna ingine naenda kuget.
Yeah.
Nikapanda ndege, nikafika New York, nikaichukua, niko na sister yangu, the next day nikarudi.
Yeah, oh, okay.
So nilikam hapa, ilikuwa like 3-4 days, kafika hivi tukashoot hiyo video. Of course hiyo video ilifanya very well.
Yeah.
So sikuwa na miss huku cause nilikuwa na come quite a bit. Alafu maisha ya Kenya ni soft. I cannot stress that enough.
Yeah.
Huku ni potential, ani potential ndio iko mingi huku. But ukiweza kupata dola kama uko mtaani, ai, watu wengi hapo hawezi kuwa hapa.
Maintain mtaani. Nilikuwa nabonga na Daddy V, na Daddy V alikuwa anasema America can be very lonely.
Yes.
Wewe unachukuaje? Let's go back to 2003 to 2011. Ile time you're still figuring your way out hapa. How was America to you?
It wasn't lonely because I thought nilikuwa nishapata a new life. You may make new friends and then you're actually growing up. Hapo ndio sasa unakuwa mtu, unakuwa mwanaume. Unajitegemea. So Kenya ilikuwa place ningependa kuvisit and that's it.
Yeah.
Now when that changed is sasa nikienda mtaani niko na hiyo potential na nikajiapply na nikasema okay, pesa sio the same, pesa sio the same, but quality of life inapanda.
Yeah.
So unapata we are willing to give up the extra money uweze kuishi a bit more comfortable.
Yeah.
Yeah. So huku it can get lonely, Especially once umeshapata something of higher value, or something una value higher than hii quality of life here.
Yeah. Yeah.
So in the same way ukisema msee akikam tu leo kutoka Kenya tu Indio sasa, then akae hapa for a while, I realize iko lonely, maybe job isikue what unexpect, ma relationship isiende hivo, then uanze kutafuta kitu, uende mtaani, unge pale Nick D anacheza kwa club, uende kwa masherehe, unasema, "We, huku ndio mambo yote."
Yeah. Yeah.
Alafu dola, pesa inatoka kutoka America, now it shifts. And so I remember nikiwa the first time nikikam, nikiwa sa nimehama Kenya kutoka huku, Instagram ndio ilikuwa inaanza tu, so Facebook was very big. Wasa walikuwa na DM Facebook, "Wewe buda, hey, mazee Kenya iko fiti, iko fiti."
Oh.
Naambia, "Okay, for me iko sawa, we kama ujione, because mi najua na shoot ma video na DJ, I can cater for myself."
Yeah.
Na wase wengi walitoka America wakirudi mtaani, which is funny, more than half of them wamerudi sasa huku, wamerudi huku.
Wakarudi. Oh, okay.
So unaona, to answer your question, hiyo perspective will shift based off of mali huko hiyo in your life at that point.
Yes, in your life, yes.
Wase wengi hapa wanaanza kuwa lonely because wanaanza kuvalue, "Ah, mi hata heri nika get kashamba kangu ocha, tung'ombe twangu, ni get kadoka natoka kutoka America." Then that becomes higher value than tuseme kama hapa uko grind, uko grind, uko grind, uko grind.
Oh, na status yako ili change at what point? Because unakumbuka ulikuja na student visa. So, but for you to reach a level where you can just between after 2011 ukisha lose job ulikuwa unaingia unatoka, unaonyesha status ili change at what point?
See, sasa tunaingia into zile maswali.
Eh, si unajuanga iko nini? Si ulizaga because na assume saizi uko legal, no?
Yeah, niko legal, eh.
Yeah. So si ndo nauliza ili change at what point? Cause I still find it very interesting where wewe ni hata msee ka Nyashinski ule ni citizen wa hapa but yuko Kenya, but I understand like what happened with internet ili bring this revolution where art became a very lucrative thing, but at some point it wasn't, and by 2011 it wasn't, you see.
Ili change.
So for you to still be like naweza kuwa huku nikido even maybe construction ama nikiwork even at McDonald's, why am I in Kenya? So status ilichange wapi ndio feel hiyo comfort ya naweza enda Kenya and then at some point nitarudi tu hapa na niendelee?
Let me understand your question. You're trying to understand when nilifeel ni better nikue Kenya.
Zizi. I'm trying to understand because wase wako States, eh? A lot of people here are just trying to look for papers like so that they can have permanent residence, green card and what. And we najua ulikuja as a student, si ndio? So ama ulikuja na green card zi ulikuwa as a student.
No, sikuja na ka student.
So at some point hiyo ili change vile ulikuwa unapata jobs.
Yeah, ili change. Yeah.
Yes, so nilikuwa nakuuliza ilikuwa how many years deep into?
Ilikuwa 4 ama 5 years in.
4 years deep.
Yeah, 4 or 5 years deep.
Okay. And how was it like, did you have to spend too much on lawyers ama?
No, not really. It was fairly straightforward. Hakukuwa complications. Once ili change,
So by 2007 uko na permanent residence?
ilikuwa 2007 or 2008. Ilikuwa 2008.
Two, yeah, uko na permanent residence.
Yeah, ilikuwa 2008.
Alafu 3 years.
Nakumbuka juu hiyo 2008 nilipata hivi, nilikuwa kwa ndege vibaya sana.
Ukirudi Kenya.
Yeah, nikarudi Kenya.
Oh yeah, 'cause kuna kuwaga na ile period ile time hauko sure urudigi.
Yeah, 'cause vile tu like what huyo Bishaka kwa sema hii place inaweza kuwa lonely. Also kuna system imedesigniwa huku in such a way ukishaingia unaweza baki.
Yeah.
So niseme najua watu mi nilikam nimewapata America, hawajaenda home.
Yeah.
Not that kwenda home is there's any accolade, any prize unapata, but there's always a new perspective unapata ukienda home.
Yeah. Yeah.
Unaanza kureprioritize, unaanza kuwa na, yeah, una priorities zako zina shift.
Yeah.
So I think kuna a bit of value, especially watu kama si tume grow up mpaka tuko in our 20s kukam stato, ukijireground inakukumbusha kwa nini ulikam huku.
Yeah.
Unakam huku na njaa, niko ready kufanya job. Ni kama like a reset button, sio?
Yeah, I know, I know.
Eh, so Yeah, I think nimejibu hiyo swali.
Okay. So umekuja unachapa hizi majob Kiss blah blah blah. Ni point gani ulisema like shit, fuck Kenya, I'm going back? Because everyone wagana hiyo maybe hiyo time ingine uko like, by the way, I'm a permanent resident, nafaa kurudi ile area and
Nimechapa. Ilikuwa 2000, nakumbuka vizuri sana, 2019 July
yeah.
ama August hapo. Boy yangu alikuwa amefanya wedding. So ukiona saa ndio niko mtaani, I think I want to say I worked hard.
Yeah.
Nimebuild brand
Yeah.
and saa niko na confidence, naingia kwa meeting, haijalishi niingie meeting gani, 98% of them na close.
Yes.
Lazima huu msee akiwa, "Ah, wewe ni VJ, ah, tufanyie hiyo kazi." Kuna tu mbili tatu ndio watu walicheza chafu, but ikafika point nikaanza kurealize hiyo market imeshift. Kulikuwa a lot of rough games zinachezwa. Naenda kwa club, mi nilikuwa nalipwa 25K. Kuna DJ anakuja anasema atachukua 10K. Napata. Unaenda kushoot video, my fee was at that time was $1,000. Kuna director anakuja anasema, "Ah, hiyo nitakushutia video tatu." So which is fine.
Yeah.
Kuna Apple na kuna Huawei. So you choose a brand. Me, I know I value my brand at a certain place.
Yeah.
Nikaanza kuona the place nilikuwa nimetarget naanza kukulwa na huku chini. And then nikajaribu kugrow obviously like everyone. And then nikapata even the people that I look up to were trying to come into this space hapa katikati. So unasqueeziwa hivi nashindwa, hey, then where do you go? You can't go and fight this guy who's shooting three videos for 100K.
1,000. Yeah.
Wale wako huko juu ni cartel. I mean that in a nice way.
No, iko nini.
They know each other, wanajuana. So I'd rather nipatie boy wangu Calvo hii job than nikupa wewe viwezi atu.
Yeah. Yeah.
Yeah. So nikafika point nikaanza kurealize potential yangu hakuna mali inapeleka. As my very good friend said, you hit a glass ceiling. Unajua vizuri hakuna mali utaenda juu huko chini pia it will justify how to exploit your talents.
Yes.
So hiyo time tu nikaamua tu, ah, wacha sinajua hii skill ni nikienda hata Russia saa hii mtu atanilipa.
Yeah. It still works.
Uende Dubai, haijalishi, it's a universal skill. It is, yeah, that good. So nikapanda ndege nikakam hapa, sure enough, pap, tukapatikana nini?
COVID.
COVID.
COVID ilikupata wapi? New York ama Texas?
Ilinipata hapa. Nilikuwa, no, nilikuwa NC, nilikuwa kwanza North Carolina kwanza kwa sister yangu. So nilikuwa najiuliza sasa hii vile dunia inaisha, nitashoot kweli? Hiyo plan yote ikaisha. Nikaanza kushindwa, okay, sasa nitafanya nini kufeed familia? Kakutana na chali fulani promoter hapa, akaniambia juu ya biashara ya malori.
Yeah.
Akaniambia, "We, enda ununue lori, nitakuonyesha vile utatengeneza pesa." Kapanda ndege nikaenda home nikauzauza tu vitu, karudi hapa, kanunua lori. And sure enough, kaanza kumake dough. Kaanza kurealize, okay, truck.
Truck sasa.
Kasema, ah, saa I think nimepata hii formula. Hii truck ikiweza kuletea do, naweza build biashara yangu ya video. I think hata nimejump sana, hata hiyo nimeenda sana.
Yeah, okay.
But basically hiyo time nilirealize, I think ni the greater economy ilikuwa ina struggle, and so unapata I was owed, let me say something like 5 million shillings, different companies, many, many companies, for work I've done for the last maybe year, year and a half.
Yeah. Yeah, oh, okay.
Then I owe people like 400 and 400,000, I mean 4 million or 4.5.
Yeah. Yeah.
So najiuliza, nimefanyia kazi yote na niko na half a million. Hiyo sio pesa. Well, si ati ni pesa mbaya, but ukifanya job hiyo time yote tuko tu na 500.
Yeah, I know.
Man, ni kama umeenda umefanya job thao unabaki na 150.
Yeah.
Ina pinch cause unajiexert na yote inachomeka. Hiyo ndio nikamwacha nikamcheki hii side, cause of course kuna hiyo benefit, ukasema bado niko na maclient, si ati siwezi fanya job Kenya.
Yeah. Oh, okay.
So by 2019 hii time ukifly back ulikuwa unajua unakam kustay sasa.
Zi kona kamkubahatisha.
Eh, ni COVID ndio ilifanya.
Sasa COVID ikaniambia, "We baki." Kwa sasa Kenya ilikuwa proper lockdown hapa kwanza Texas watu walikuwa wanapiga sherehe mbaya.
Yeah, because this is a red state. Eh?
Walilokiwa down 2 weeks, 3 weeks. Hawa watu wakasema hapana, hiyo hatuwezi tufunga.
Oh, okay.
So nikaanza kuangalia Kenya. Kenya tulikuwa na ile ujinga, unatembea nje mask hauna, hata kwa gari unafaa kuvaa mask na uko kwa gari peke yako.
Yeah. Eh, uko peke yako. Ya makarao alikuwa na za ovyo.
What the hell is that? So nikaanza kurealize, okay, maybe wacha ni spend more time hapa and then as kazi zinatokea nini. So niliacha, actually niliacha, nilikuwa na kampuni kadogo, tulikuwa na wasee, nikaacha gia mtaani ndio waendelee kufanya job. Job ikitokea napanda ndege naenda na do.
Oh, okay.
Yeah.
Na nini, so trucking ilikuwa we mwenyewe ndio unaichapa ama uko na delegate?
The first 2 months, maybe even 3, nilikuwa naifanya kwa sasa hiyo nilikuwa kwa madeni, nimekopa, nimeuza vitu. So the first couple months nilifanya, nikashikashika do, nikaget dere, akaanza sasa kurun.
Na hiyo nini wagaje hiyo, like as a Kenyan uko na hii truck kubwa kabisa moving across a foreign country, because as much as it's your country, it's still a foreign country. Hiyo feeling wagaje?
Ah, ni deadly. More so juu na make do.
Yeah.
Una make do. Alafu hiyo ndio kitu ilikuwa inani confuse juu nilikuwa najiangalia tenda Kenya nitafanya job 6 months ni make, let me say, something like a million shillings. Hapa nikikaa kwa truck 10 days niko na a million shillings.
Yeah.
Inakuconfuse. So hiyo ili shift perspective sana. One point karibu ni retire.
Yeah.
'Cause unaanza kuprioritize, nasema, "Eh, nikipata hii pesa si naweza nunua mashamba, naweza pale Kamulu ninunue manyam, nijenge ushaanza kufikiria vitu zingine mingi. Hata ile kitu unapenda kufanya haiwezi kuallow ufanye, because yes, you love to create visuals and everything, but hiyo inakulisha na inakupatia some comforts. You do something that was out of your comfort zone and now you can allow yourself to be even more creative, because ukimake do vizuri na uko na kampuni na run, iko na systems, then unaweza au need kwenda NTV unawabembeleza, "Oh, niko na hii concept," au need kwenda wapi, more sponsors, unafanya ile kitu unataka.
Yeah.
So at that point nikarealize, okay, wacha nifanye hivi, ni build hiyo biashara, kakishaenda, just create your own content, let them come to you.
Okay.
Yeah. Now of course that took a bit of a turn. Inflation ika kick in worldwide.
Yeah.
Ukraine ikaanza. After Ukraine yaanze, I think kila kitu ilichange. Yeah.
Oh.
Bei ya mafuta ikaanza kupanda. Bei ya mafuta ikipanda inamaanisha tu una make less pesa. Madere nao wanafanya the most, unajua tu workers.
Yeah.
Ma breakdown, kuna time nilikuwa na lori mbili zi breakdown, ilinikula $22,000 in 3 weeks.
Oh.
Hiyo kurecover.
Madere ni Kenyans?
Ah, no.
All
Sijaikuwa na dere Mkenya.
Africans ama wasetu hapa?
Wase hapa.
Okay.
Nilikuwa na Mwafrika mmoja alikuwa ametoka Egypt.
Alikuwaje, hardworking?
Ah, hard working. Mwafrika unajua tu. Ye nilimpatia hivi lori, niliona ile lori ile time alikuwa ananiambia, "Brother, I'm going back to Egypt." Ile unajua vile sio ati mtaani December. Na aliniambia vizuri, "Mimi nitakudrive for one year na nijibuyia truck yangu na naenda," na nikamheshimu hivyo.
Oh.
And sure enough, after about 9 months alikuwa ashashika pesa yake. Akaenda mtaani Egypt, sikuwahi muona tena.
Oh, so alikuwa anataka aende anunue truck huko kwao.
Ah, ah. Alienda tu familia, akarudi akabuy truck yake hapa. To the point sasa yeye baadaye akanicall akaniambia, "Niaje buda, niko na truck hapa, niko nataka kuuza, unataka kubuy?"
Yeah. Oh.
Ashaenda akabuy truck mbili, akasema atakuniza ile truck mzee. Nikamwambia hapana, niko sawa sasa hii. But
Na kwa nini hii biz waga attractive to Kenyans? 'Cause and I've had a lot of positive things. Hata on the day tunashoot hii nilikuwa na like a fan of the show anaitwa Mwas. Ule saa yeah, vile msemaga ule fans turn friends, eh? Na alikuwa ananitake through truck yake, akanionyesha of course vile hizo truck zenyu ni bigi, kuna place ya kudoze, kuna like it's Kuna place ya kudoze chini na juu na nini, and alikuwa nasema like positive things.
Yep.
Another trucker najua of course ni Okeno, mse amenifikisha hapa. So kwa nini hii biz waga ina nini na Kenyans, kwa nini waga tuna succeed nayo?
I think si Wakenya tunajua nini imetuleta America. Which is a bit different. Hata na ile hiyo ni kitu nilistruggle sana nikiwa sasa na maderi. Sikuwa na understand kwa nini hawaoni hiyo vision. Ka realize kuja hapa kama Mkenya unajua mahali umetoka. Kutoka kule Eastlando hakuna buda fulani ako mahali Kila kitu iko hapa.
Yeah.
So unaweka nguvu yake yote. Compared to msee wa huku wako na so many cushions. Wase wanakaa kwa makeja sare, wanapata chakula sare, bus pass ni sare, yani unaweza ishia America na $200 a month. But kuna mali unawekwa. Most of us tunakuja na hiyo tutoshi. Nataka kubuy shamba pale, nataka kununua ma apartment, niweke Airbnb, nataka kufanya hii.
Yeah.
So hiyo it's a big, big driver, and to be able to, kuna ile learning curve, tuseme ukam uende ufanye nursing. Nursing ni fiti, manurse wana make dough, but hiyo unajua 4 years of your life off.
Yeah.
Unaweza enda ufanye IT, at least 1 year of your life, 1 to 4 years off.
Yeah.
Trucking utaingia literally within how long?
Yeah, ushai figure out if
3 weeks, a month, uko na the basics foundation. So I think hiyo low entry nini benchmark imeallow wase wengi waingie, na kuna wase wengine wengi wamefail, wengi wamesucceed.
Yeah, tunajua every business akosagi failure.
Yeah.
Yeah.
Wengi wamesucceed.
'Cause pia hii yenyu si ni like nilikuwa na the same Mwasa alikuwa ananiambia juu ya kuna wase overload, ki overload kuna hizo ma penalties, zile company zilikupatia nini hazitaki kudeal na wewe anymore.
Oh yeah.
So najua kuna hizo stories za losses. Alafu still pia mpe na kuuliza watu, tukitoka kwa hizi story, kuna story ya Mkenya unajua who the American dream turned into an American nightmare? 'Cause nishasikia kuna wase wako hapa jela juu ya kuchapa mawife, kuna wase wako hapa jela juu, kuna msee yuko jela ati juu ya kutry kubribe karao, ako nafikiri yuko Kenya. Yeah, ushasikiaga?
Personally ni zile tu si wana social media, kau msee juzi ameshred passport. Unajua, kuna funny enough
Huwa ameshred nini happen ya Benso? Si hakuna kitu ilimhappen.
hiyo story sijaona yote.
Yeah.
I think nilifall kwa hiyo bandwagon ya hiyo clout chasing. And nika swipe. Why nilikuwa nasema hivyo, if mental health is a very important thing and it's okay utafute help. Okay, uende uongeleshe msee, uongeleshe shrink, uongeleshe budako, madhako, beshte yako.
Yeah.
Vile tu mwili tu unachunga, akili pia mpaka tuchunge. And the fact that one, I think hata it might be some kind of felony could destroy your document hivo.
Oh, yeah.
I'm assuming, yeah, because that's not your document.
Oh, okay.
It's a federal document. So you, ni kama uchukue pesa udestroy intentionally, I think it's a felony.
Oh, okay.
I could be wrong.
And that's the last thing you need on your record. Yeah.
Yes, yeah. Two, you're making very huge assumptions on where you will be 2-3 years from now. Mi nikienda Kenya, no, nikikam Stato the first time, mi nilijua stay rudi Kenya.
Yeah.
Within 7 years, my whole perspective shifted. Nikarudi mtaani na nikasema, mi siwezi rudi America tena. Kwanza nilitoka hapa nimechoma credit, nimechukua madeni, nikasema silipi, ka nimeenda. Same enough, sure enough, 7 years later, perspective imechange. Now, had I destroyed my passport, hiyo ningekuwa nime give up hiyo opportunity. Niseme, ah, hii Kenya naweza kazana, but wacha niende hivi nicheki.
Yeah.
And you can't, hindsight 20/20, you can't project and say, I will never, I don't need this thing.
Yeah.
One. Two, the actual act of destroying that document in public is clout chasing. Why didn't you destroy it in private? Why do you have to show us? Because you're validating.
It's cause ilikuwa cause he was dared, and I remember I did a video about it, and because mi nili interview Benso na nikauliza Benso ni aje, why do you feel like you want to come back to Kenya? Because I always tell people that there's this romantic image of Kenya if you don't stay there.
The same way there's a romantic image of America if you don't stay here.
Oh yes.
Nacheki. But America nasemaga like the probability of success iko high, blah blah blah, si ndio? So nakumbuka when I was talking to him, when I talked to him, tukamaliza hiyo interview, when I reacted to him shredding the passport, this is the exact same thing nilisema. Na kuna msee akatry kuni correct. Nilisema like you have the right to change your mind. This is your life. And as you live life, lazima ujipatiage space ya kuchange mind yako. So kuna msee alikuwa like, "Wow, like why are you always thinking about the negative?" No, it's not about thinking about the negative. It's about giving yourself that space. Like, yes, mi ni permanent residence wa hii place. I miss home. Let me go home. Let me see if home is what has what I feel like I lack.
What you need, yeah.
And if I find that home does not have that, I can come back to my other home. Unacheki? So mi nilihave hiyo nini, wase fulani wakatry kunicorrect because I found also to be, but yeye alikuwa naidujo tu tufala tuko online. Unajua online akusanya kafala kako buda kama una kuja kweli mbona tu enjoy.
Akareact, akaishika.
Akareact. So akareact.
So, but yeah, I think personally sijui mtu directly. I know some people walikam wakasema huku si kwao, how I feel, wakarudi mtaani.
Yeah. Na mse addicted to drugs? Because najuaga drugs ni shida huko. Zi.
Mi sijui mtu yote personally.
Oh, okay. Alafu nini pia lazima nikuulize like skills ziko, so do you still DJ hapa?
No, I don't DJ anymore. Yeah, but ile nimejiingiza kwa vitu mingi to the point na enjoy sana nikienda out nisikie DJ akicheza.
Kwa nini? Oh, okay.
Yeah, so like nikiwa Kenya, I think na enjoy myself 50 times. Musiki watu wana complain juu ya Kenyan DJs. Kenyan DJs are one of the best in the world.
Yeah.
Mi nimeenda kwa club, nimeenda kwa club Dubai, Germany, Belgium, UK, Canada, yani nimeenda ma club. Ma DJ wa Kenya tunacheza. Now,
Oh.
ukienda usikize vijana anacheza, after a while utaanza kurealize, ushaanza kujua style yake.
Yeah.
So that's why tuko na, unaenda ma club different. Huyu DJ atacheza very different from huyu. So yeah.
Okay. Na huyu nani? Huyu msee ulisema kuna bonga juu yake, Nesta B.
Nesta B ako Vegas.
Yuko wapi siku hizi?
Ako Vegas.
Ni unaitwa resident.
Yeah.
Ana residency ama zi?
Alikuwa na residency club fulani. In fact, ukikumbuka kuna time wa Kenya walikuwa wanaenda Vegas mabash. Yeye ndio alikuwa mtu wa kuorganize.
Oh.
The real person ule anapiga simu. Because mimi nikwambia hata sasa hivi nawe tukienda pale club kubwa tuseme ni aje nataka kufanya bash hapa nitaleta Wakenya thao. Atacheka na wewe basi.
Yeah.
Kuna msee anapiga simu. Anasema ni aje naleta watu. Then so ye ni mtu amekuwa kwa hizo masako, but Kenyan hata hawezi chezea wa Kenya.
Yeah.
He would not even know where to start.
Oh, okay. So kuna kitu moja ile nimekuwa nikisikia nikiwa hapa States, story na credit score. Mpaka kuna msee ali receive call akiwa na mimi alafu iko like, "Hey, huyu msee jamaa anataka kuniharibia credit score yangu je."
Credit.
So credit score ni nini? Kwa like msee iko Kenya.
Credit score. Credit score ni kuna makampu tatu wana collect information vile unalipa madeni zako, alafu wanaweka kwa certain website. Well, you can access it on a website. Ina show vile unalipa mortgage, car payment, credit cards, loans, kama uko sijui ka student loan sidhani inatokea kwa hiyo. Kuna ma loans hazitokei hapo.
Yeah.
So what they use it for ni tuseme wewe umekaa mstato brand new, msee atakupatia do, sijui kama utanilipa, I don't know you.
Yeah.
So kama unakianza na credit yangu, watakupatia credit card ya so 2, so 3, unakilipa lipa, anasema okay, naona uko fiti, wacha tupatie thao. Au unataka keja, sawa, chukua keja. So ni muhimu ka pretty much kufanya anything.
Yes.
Ukitaka kuget keja, apartment, una rent, wanaangalia credit yako. Juu wakiona kama ulipi ma credit card zako, hautalipa hii keja.
Oh, hautalipa rent. Yeah.
Kama ulipi gari yako, huwezi lipa mortgage. Cause kama mtu amekupatia 30K na umeshindwa kulipa, 300K atakupea.
Yeah.
So ni muhimu, imekuwa very instrumental actually kwa Biashara, kaa kuna time ukimagine sasa kuna biz, unapigiwa simu na garage, wanakuambia bili yako ni 11,000,
Yeah.
$11,000. Una credit.
So una need credit because if you don't itakuwa ni shida.
Juu saa hiyo lori mpaka ikae hapo. So unless uko na cash ulipie, which the more unaingia biz una realize hiyo credit ni fiti juu hiyo lori ita make do. So we lipia, wacha ni swipe kadi, wacha dereva akimbie arudishe hiyo pesa huko. So hiyo credit ni muhimu kufanya kuishi Amerika. Kuishi Amerika. Kuna mtaa hata huwezi, hata kai mtaa mali tuko, ka credit ni mbaya, hauwezi pata keja.
Oh, okay. Na saa nini nikiku take back cause mi hupendaga kwenda mbele tuna rewind. So umesema by the time unatoka 2011 uko like iko nini, mi nimeishia. So by the time uko narudi credit score yako ilikuwa imeanguka to what? Cause najuaga ni levels fulani.
So
What's the lowest it can go? Haiwezi enda zero.
haiwezi enda zero.
Lowest ilienda ni?
Inaanza 350 apparently, inaanza kama 350.
Yeah. So hiyo time uko umefika ka 3 finje.
No, nilifika maybe 480, just under 500, which is bad bad because hata sijai meet msee ako na 350, I think.
480. Yeah. Na hiyo deni yako ukiwa Kenya hii miaka 8 ina increase ma interest and what, ama at some point wako like au fala hakuji?
Wewe hawezi lipa.
Yeah.
So ile kitu au do, ule msee amekupatia deni, akishikilia in his books deni mbaya, credit score yao ina drop. So ukiwa na, tuseme kama uko na Bank of America, uko na deni ya gari ushindwe kulipa, so when they report every month wanasema niko na so many defaults.
Oh.
If they hold on to them, credit yao ina drop au hawezi kuchukua deni because hata banks huchukua deni.
Oh, okay.
So they charge off, wanasema, "Ah, huyu msee mazee halipi," to charge off, inatoka kwa book zao, so they can lend again, they can borrow and lend.
But sasa so ile yako ikishafika ka 480, ile time wame charge off ina maintain hapo.
So yeah.
Okay.
So kama hiyo time sana nilikuwa najua, ah, mi naenda mtaani, sirudi Amerika. Kena nikachukua masimu, nikachukua ma credit card, nikaswipe, nikanunua maviatu, nini nini, ndege. So fika mtaani, so what happens, wana realize huyu msee amehepa naendi na atulipi pesa yetu, they charge off, alafu inaenda kwa credit yako, inasema huyu msee amecharge off. So the problem is for the next 7 years msee akienda akiangalia credit yako aseme, wacha inakaa huyu msee anataka nini, credit card, eh? Na une charge off, hawezi pewa, hawezi pewa for 7 years.
Oh. For the next 7 years. Oh, okay. Kwa CRB pia nasikiaga kuna kwa kitu kaa hiyo.
So after
But CRB ya Kenya I think ni forever jo.
forever I drop kabisa.
Yeah, ni forever jo.
Ah, hiyo ni blunder.
Haininigi. Hawakuninigi wanaku they just decide huu msee hatutai nini hataitoka CRB. Mpaka udedi jo.
Ah, hiyo ni mbaya, hiyo ni mbaya hapo, cause by the time nimerudi hapa ilikuwa ishafika so sita na sikuwa nimedu kitu, ilirudi ikapanda.
Mpaka udedi. Mpaka unless
So ukiwa na deni umechoma, immediately iko na uzito.
Oh, okay.
The more inakuwa mzee mzee, uzito wake inapunguka, so unapata eventually over time inapanda, inapanda, inapanda.
Oh, inakuwa ni kama mpatwa.
So at least hiyo ni fair cause you know sometimes life ina happen,
Yeah.
maybe family kuna kitu ili happen, mgonjwa nini, ukashindwa mabills. So ukimagine unapunishwa forever cause of a life event, hiyo si fiti.
Oh, okay. So credit score mzuri nilisikia ni over 700, eh?
Over 680 wanasema ndio mzuri. Yeah, 680, seven, actually 680 to 720 hiyo ndio fair. Good ni saa 720 kupanda juu.
So hizi pia ni ujanja wasa unafaa kujua. Like ukikuja Kenya, kama umezoeanga ati unaishi kwa hii hao, alafu na hepo hujalipa rent umeenda pale. Hiyo jinga hizi happen hapa, si ndio?
Hawezi, hawezi hiyo hata kuna mbaka.
Cause credit score yako inamaanisha hata huwezi rent keja.
Na ukichujwa kwa eviction kwa rekodi yako hiyo, sahau kuget keja mzuri. Hiyo mpaka msee akugetie keja akuweke kama mtu anaishi kwa hiyo nyumba.
Oh, wow. Damn.
Wanaichukua serious, wanaichukua serious sana sana sana.
Oh, okay. Na ni vitu gani umecheki hapa zile wo wish zingekuwa Kenya? 'Cause siwezi kudanganya, like the few days nimekuwa hapa, mi one of the things ilioniudhi na Kenya tu ni vile tunakuwaga very dishonest people. So the fact that hapa naweza kuja na bag iko na laptop na niache kwa ndae as long as it's in an urban setting na ni iko safe basically. Ama nini, niko na joke na best yangu anaitwa Keno.
So naambia Ken, "Hey, buda jo, nimeingia hapa nikaanza cause nilikuwa kwa simu. Then nikaona mtu anakaa hivi nikataka kufunga." Kaambia jo, hizi ni trauma za Kenya jo. Nikawa like, "Hey, buda, hey, mshataiba simu haiendi kumsaidia." Una understand like iPhone saizi itakusaidia wapi?
Imsaidii. Siku hizi iPhone hata hakuna ja kuiba unless unauza parts.
Eh, hakuna haja ya kuiba but na hata hiyo parts nasikia ati imefika level saizi itakuwa hard. The only thing maybe utaweza kutumia ni battery peke yake. The rest sijui screen itakuwa screen iko attached na hii iPhone whatever.
Ama screen. Ay, kuna serial number. Yes.
But fala fulani iko mtaani mwizi ajui hivyo. So unajua kuna hizo matrauma za kufunga window. Nimekaa hivi but nikaambia say mi nikiwa hapa nitakaa niko Kenya. Kwa sitaki ni kuwe comfortable then after 2 weeks niko Kenya niko nimeacha window. Mi nikiwa hapa yeah, nikiwa hapa jo nainua windows niko hapa.
Na iPhone 15 bichi. So kama hii mtaa, na kana mabeshte wangu hata wafungange nyumba.
Yeah.
Wanatoka wanaenda.
But hii sana ni a safe neighborhood.
Hii ni safe neighborhood.
Hii si ghetto.
Kuna mtaa hata huwezi acha bag kwa gari.
Ma projects za hapa, si ndio?
Yeah.
But huku CBD unaacha nini kwa gari, si ndio? Like in the CBD.
I wouldn't, no, siwezi recommend. But juu bado kuna wasi opportunistic. Iko way low risk than tuseme mtaani CBD Nairobi.
Yeah.
But mi siwezi jaribu nimeacha ka laptop yangu hapo ya karibu.
Oh, okay. Na nini? Kusnatchiwa simu hapa?
Ai, sijaiona. Kai, kai. Hata ile ati pickpocketing, kai, sijaiona.
Kuzio anaweza enda tu AT&T, T-Mobile apate yake.
Alafu huku unapata simu, utaenda T-Mobile, utaacha maybe 40 bob, wakupatia iPhone 15 uanze kulipa pole pole. $50 a month.
Na ina build credit score yako still. Shit, this credit score shit.
So unaona, wewe kwa kama umebuy simu umeenda umetoa, umecount 1 2 3.
Yeah.
Hapa mimi I think lecha so mbili, sorry. Deposit ilikuwa so mbili, alafu nalipa pole pole. So inasaidia sana. Vitu zingine hata hauni haja kuiba.
Yeah. 'Cause
Hiyo tukiona ile siku tunaona Kenya tunaweza tembea Nairobi iko hivi ati na iPhone 15. Ai.
Yeah, iPhone 15 tu katikati ya tao itakuwa ngumu. Ng'ombe gase live. Mimi nikiona simu kwa mfuko, huwezi nipata kwa matri. Wewe chukua na ringa, but mimi naangalia the bigger picture. Mu shoot na simu.
Yeah.
So ni risk. Nikaa wewe kurisk stock yako yote unapita nayo.
Yeah.
Lazima uiache.
Yep.
Wow, lazima uiache nini. And then nini? Kuna pia story na try ku understand. Kuna watu wanasema Kenyans in the diaspora never support each other. Alafu tukiona kitu mzuri na happen, si uanzisha yetu. So inasemekana that's the reason why hii Dallas Memorial ilikufa. Unasema Dallas Memorial ilikufa juu ya nini? Why is it not the same thing it used to be back in the days?
Hey, that's a very personal
Ama ulikuwaga hapo pia wewe?
question. So, si unajua mimi nimekuwa DJ for a while. Na tulikuwa tunafanya bashi yetu pia Jazzy. In fact, wanaongelesha boy wangu Lloyd. Tumeongea sana juu ya hii kitu. Hiyo story, I don't think it's a function of support. Not only, it's support in other things. So, mi nikikam States, you have to remember your time dynamics were very, very different.
Yeah. Yeah.
Visa ikuwa ngumu kupata ka siku hizi. So unapata kulikuwa hakukuwa streaming, hakukuwa YouTube, hakukuwa nini.
Yeah.
The only way we're going to commune kama Wakenya is through hizo event.
Oh, okay.
Tupatane, tukule nyama, tuonge Kiswahili, Kisapere, Kijaka, tusikize Kenyan music.
Oh.
And so hiyo time kabla 2011 niende mtaani, nilikuwa nikitravel naenda home, naenda Homeboys, nachukua mziki. So nilikuwa na produce.
Yeah.
Naenda Calif, nachukua mziki. Natembea kwa hizo mastudio zote, nipatie mziki zenu. Nikikam States, mimi ndio sana niko na the latest. Juu hakuna mahali ingine unapata mziki.
When do the shit?
Sasa mimi ndio. Alafu I've always been a tech nerd, so ile time siku hizi ma DJ wote wanacheza na laptop.
Yeah.
Hiyo time kuna tu DJ wawili. Mmoja alikuwa anaitwa Kevo wa Jazzy na ule mwingine najua ni Nesta B. To the point the first time nime DJ mtaani ilikuwa New Year's Eve. Kulikuwa DJ anatoka States. Ako na Serato kama DJ Pinye. Na Pinye ndio amekuwa ameshikilia hiyo kitu for years.
Yeah.
So Pinye ako na hii software inachezwa kwa lap, yani Wanaisikianga tu. Only one DJ, probably hata East Africa yote. But kuna DJ anatoka States pia kuna kaya Pinye. So nilikuja na jina uzito ingine. Nikaekwa Pinye anacheza midnight mpaka 1, VJ 1, 1 mpaka 2. Unachezaje after Pinye?
Ooh, watu umetoka States.
Unachezaje after Pinye? But hiyo ndio ilikuwa miss.
Sinyo introduce waga hivyo, unajua vile mkitoka hapa inakuwaga like we have VJ1 from Texas. Niko like, oh, msee, ni msee wetu jamani.
But sasa mimi nilikuwa najua mimi ni msee wa mtaa. I look up to Pinye.
Yeah.
Alafu nacheza after yeye. But ile tu good thing ile I think ilinisave sana.
Ilienda poa, I hope.
Nesta B. Mi shout out Nesta B. Ile nilikuwa natembea na ile muziki alikuwa anacheza ilikuwa nachezea wazungu. So influence yangu ilikuwa very pop as opposed to African. So ma DJ wote Kenya mnajua mnasikizana, their sets were the same.
Yeah.
So mi nikaanza kucheza, set yangu ilikuwa different. Nikaona mpaka ma DJ hapa nyuma na wanamkamka, nikasema okay, I'm doing something right. Nikakumbuka trick ingine Nesta B alicheza. Hii ngoma ya tim tidum tim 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 tidum tidum now this is story, alikuwa anaifanya huko Will Smith, ile intro song Fresh Prince.
This story. Eh. Will Smith. Fresh Prince.
Akasema wacha niibe hiyo nicheze hapa niibahatishe. Nilidrop hivi watu walipiga nduru. Hey!
Yeah.
Kasema "Oh, ni mzuri uibe." Hata Pinyaka kama kanigota akaniambia, "Eh, umecheza." Ilikuwa ngoma zingine mingi, but I think after hiyo song ndio watu wakashtuka akasema, "Hey, msee enyewe anacheza." Because you didn't think to play a theme song.
Yeah, 'cause alafu sisi like for kids of the 90s, unajua ile like watu wali grow up in the 90s, like hiyo ngoma.
Hiyo ni anthem.
Yeah, 'cause KTN ilikuwa imeanza, Ubabi imekuja Kenya.
Yeah.
Eh, hiyo ilikuwa ngoma, ilikuwa nini sana.
So ilikuwa very interesting.
So basically in very many words tunasema technology ndio imekill Dallas Memorial, 'cause there are things that used to be, now we don't need.
Technology. Yeah.
Like kitambo kusika saizi ndio kuna wase uniambia au sikizaga podcast juu inawakumbusha Sheng na inakumbusha Kiswa. So unapata msee yuko maybe place kama NC ama SC huko, like iko solo, but sasa akisikiza podcast uko like, inamkeep home.
Ni grounded.
But back in the days there was a place to go, but now you don't need to go.
We don't need to.
So feel ni juu ati kila mtu alianzisha yake, 'cause kulikuwa na hiyo story pia ati huyu alianzisha, huyu akaanzisha, zikakuwa mingi sana mpaka
That also had a part to play. One, kuna hiyo copycat culture. Two, substandard service. Unafanya show zingine place zingine hata ziwezi. Wateja wako wakienda mabashi zao za huku wanaenda maplace fiti. Wanakambasha wa Kenya ni place wanakugauge.
Dinji.
And so that inaenda chini.
Credit score inaenda chini fika ka 380.
That was a big part. Technology definitely was a big thing. I also think I want to call it churn rate. Churn rate ni tuseme si tumekam, si ni mavijana, tumeanza kitu watoi, sasa huwezi dunda as much, sasa siku hizi uko kwa keja.
Oh, okay.
Hakuna mtu kukam kukureplace. Hiyo churn rate ilikuwa too high. Wengi wetu tunazeeka, not enough people are coming from Kenya to replace na kuchukua hiyo bash culture na kuendelea.
Oh.
So I think hizo zote combined, more so technology is a big driver.
Yeah.
Geopolitics. I wouldn't say ati ni tu asiku nini. Hiyo iko, alafu pia kuna utiaji pia. People don't see the value in others.
Yes.
Naona ai kitu naweza fanya peke yangu as opposed to tushikane. I might get half the money, but it's half of more money, right?
Yeah.
And you have an yes, exactly.
100% of nothing is nothing.
So if you look at the long shot, many, many times I think for sisi Jazzy tulisucceed, tulishikana, tulikuwa mapromoters, walikuwa promoter wawili, ma DJ wawili, tulishikana, tukasema, you know what, to shut down Jazzy for one weekend, tunafanya kitu moja. And for, I want to say about 5 years, 6 years, we had very successful events.
Oh, okay.
Yeah.
Oh, I think we break down and it's good to see it from different perspectives.
So
Kuna watu nimeuliza wakasema We don't support each other, but alafu kuna wewe umebonga juu ya the technology angle, because I know technology kills a lot of things.
Technology is a serious killer.
Yeah, it kills a lot of things. And yeah, maybe tukimalizia, nini umecheki hapa States ile unafikiria ikifika Kenya kitu inaenda kukufa, ama saizi vitu zinafika in time? Because me one thing nitakwambia, internet yenyu hapa, niliupload iko nini fulani jo 4K kwa keja ya msee, iliniambia 9 minutes remaining.
Nywe. Eh.
Ah, karibu ni hamia huko ni vile lazima ni shoot nikiwa Kenya. 9 minutes remaining, hiyo ni kitu Kenya nikido in the least amount of time nishaifanyaga 4K 1 hour. Yani 4K 1 hour ni 1 hour 60 minutes. That's the least nishaifanya.
Wow. So Kenya, I think tuko sawa. I think we need less government, meaning we need government to get out of our way. Hii kitu hata tumegusia leo kidogo, unataka kutembea tao ufanye tu hata kama Mkenya tu tourism, kanjo hapa, we just need get away, wachana na watu wafanye vitu zao, regulation punguza, wacha ku overtax, let people naturally.
Okay. Yeah. Yeah.
Any economy will move as long as you get out of its way, right? I think wanaita laissez faire.
Yeah.
That's one thing. Two, credit. I think ile kitu iliniumiza sana, the kind of moves nimefanya Stato in 3 years hii tangu nikam hapa 2020 to 2023,
Yeah. Yeah.
si nimeshindwa kufanya half of them in Kenya because niko na idea, naona opportunity, nataka kubuy hizi lights, hizi cameras. Unaenda kwa bank, bank wanakuangalia hivi kwanza, kijana vile sukuja hivi na ma t-shirt na manywele, ai, wewe hatuwezi kupea pesa tu.
Yeah, dready nakwambia.
Wakikupea pesa ni interest rate ingine na kumaliza.
Ridiculous. Yeah.
And if you look at Kenya na ile potential iko, mimi nimeishi huku, nimeishi hapa, ile potential iko, it is insane, it is insane.
Au jitetea the risk of default. That the risk of default in Kenya is high. I feel like the risk of default is high because your interest rates are nini, are ridiculous. They are exploitative. So of course the risk of default is high. But if you are unachajwa say some good rate, watu watalipa.
And also it's also another function pia unapata bankers are not experts in every industry, so they use systems to evaluate risk. Those systems are not accurate, they're probably antiquated. Ni kitu ilitengenezwa KCB ikistartiwa 1933. No offense, but I think they've not evolved to catch up with today. Siku hizi watu wanatengeneza simu, TikTokers are making money off. Why can't you bankroll that person, right? They're bankable. It's ukiangalia, you create a banking relationship with someone, you can now get an industry expert, someone who's a better analyst with that particular niche, then run it against maybe your old systems or vile mnaweza back off some of those legacy ways of doing business.
Yeah.
And unaona hii America, a very big part of it is credit. And it's unfortunate because utapata labda 2020 mimi na msee tulianza hivi Kenya, utapata mi nimesonga mbele, not that I'm smarter or more brilliant or talented, nimeafford hiyo opportunity, nimeafford hiyo credit.
Yeah. Yeah.
Can you fail? Oh yes.
Yes.
But
Iza.
yeah, so I think if we can import new ways of doing things Kenya, Kenya inaweza kuwa New York ya Africa.
Alafu tuache kwa watiaji. Hii place niko hapa, ni some place in Texas, sijai kuwa hapa. Nimekuja hapa, kuna maneighbor around, tuna shoot hapa, hakuna mtu ameanza utiaji. Oh, why are you doing this? Because pia tunakuwaga sisi wenyewe, as much as the country and the government is full of shit, sisi tu kama citizens tunakuwaga tu ni mawatiaji. Like, what are they doing there? Two Rasta men. Like, kwenda huko. Like, pia si wenyewe I feel ni kaa tuna need kustop tiaji fulani. But Buda jo, asante sana.
Shukran.
Hii nini yako najua tumei set up haraka haraka na ika happen, so nimeshukuru na time yako.
Very quick. Hata mi nimeshukuru.
I hope msee iko mtaani ame understand your story ya credit score. I find it to be super fascinating.
Like the fact that, and I feel here like credit is good here because of the rates. Rates hapa ziko aje kwanza? Mortgage iko around how much?
Say about 6%.
6%. Sisi yetu the least ni 12%. Alafu don't forget it's compounding, so 12% is a lot of money.
Ni mzito, ni mzito.
Alafu nini hii ingine, like hiyo ya kawaida tu, credit card, whatever, hiyo inakuwaga around how much?
So credit card inategemea na credit yako. So ukiwa na 720 utapata sai maybe 9 to 11%.
Yeah. Okay.
Ukianza kushuka na credit ama uanze kuhata mapayment inapanda mpaka 23, 29.
Oh, hiyo saa ni Kenya. Kenya ile time wewe ni Mkenya mzuri kabisa ni 23%. Unacheki hizi mabanks zetu.
Niko na credit card ya 0% sahi.
Oh, inaonaga hizo. Hizo zero hizo inamaanisha tu unatumia as long as umelipa.
0%. 18 months. Yeah. As long as ulipe minimum. So imagine ka uchukue hiyo credit card ya upate credit card ya wacha tuseme ka 10K. Unataka kufungua ka saloon. Hii ni Kenya sasa.
Yeah.
Umepatiwa 1 million credit card. Uko na saloon, tumeona social media yako, uko na following, uko na una make do cause tunaona una deposit pesa.
Yeah.
Let me take the risk niseme for the last 2 years nimeona ukimake do, social media yako iko strong, uko na physical building, wacha nikupatie mita at 0%. Huyu mtu atafanya nini na hiyo pesa?
Yeah.
Ita expand, ita grow, more employment, naandikisha. But anyway, hiyo ndio kitu the big thing. Maybe the one thing ningependa sana anyone who's watching this, maybe unafikiria kukam huku,
Yeah.
unfortunately si kila mtu anaweza, sio? It's not all of us mtapatiwa visa mkaa ama win green card.
Yeah. Now ukifika, not all of you will succeed.
Yeah.
Kuna ingine oof.
Kama uko na talent yoyote, figure out a way to export it.
Yeah.
Figure out a way to take your talent. Siku hizi online kuna so many ways to make money. Before kulikuwa like Fiverr, those websites where kuna mse anataka accountant, mse anataka personal assistant, mse anataka nini.
Yeah.
That not so much, but I think ukiwa mcreative, kuna siku hizi wasee mtaani hufanya ma stocks, trading nini.
Yeah.
Figure out a way to export your talent. Kama unajua kuchora, watu hutaka maposter, watu hutaka, there's so many ways unaweza chukua skill yako utumie inline.
Yeah. We export.
Kaa tuko Kenya, because kuna America sahii wako wanaishi Mexico, wanalipa dollars, wanaikulia Mexico.
Yeah.
Hiyo pesa inaendanga times 10.
Yeah. 'Cause cost of living iko.
Yeah. So the challenge is, of course, most of those jobs wanataka wa America, but some of them unaweza pata kaa we ni mdeadly architecture, we ni mdeadly editing mavideo, we ni mdeadly kuproduce ngoma, uze hiyo skill nje.
Okay. I think tutamalizia na hiyo jo. So kama kawaida vile musemaga, like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend.
Yes.
Tukimalizia tukisema iko nini.
Iko nini?